Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kishada Online TV.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, hii ni ajali ambayo imejitokeza hapa kwa Mkumbo, ambapo dereva bajaji amepigwa vibaya sana na dereva bodaboda. Chanzo anaelezea mwenyewe. Tusikie habari kamili.
Mimi natoka hivi chini napandisha juu. Pana gari imesimama hapa hiyo Probox. Sasa nampigia honi nipite hapa. Huyo jamaa mwenye bucha alikuwa anaongea naye kanyanyuka kaja na kuanza kunipiga. Sijajua shida ni nini. Sababu sielewi, yani sielewi shida ni nini.
Wewe usikuwa unatokea chini?
Natoka huku chini napandisha juu, niambia sogea kuna bonde hapa nipite. Kilichofuata jamaa kanitoka kwenye kioo bana naongea na dereva akaja kwanza kunipiga.
Gari ilikuwa imepaki maeneo gani?
Imepaki hapa pembeni ya bajaji iliposimama hivi mshazaji. Kuikata barabara.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo wewe unahisi umeonewa au kuna sababu yoyote ambayo
Sijajua ni sababu hii mpaka imempelekea yeye aje kunivamia. Kwa sijui kama ni pombe au ni nini.
Hem, toa kofia kidogo, ndio amekuumiza hapo. Sasa amekuumiza sana.
Kwa hiyo sijaelewa shida kubwa ni nini iliyompelekea.
Sasa yani mwenye makosa hapo ni mwenye gari au ni yule ambaye alikupiga?
Mwenye makosa wa kwanza ni mwenye gari na aliyenipiga ni wa pili.
Ah, lakini mwenye gari ndio unamfahamu.
Yes. Mwenye gari namfahamu.
Na inawezekana kwamba mwenye gari akawa anafahamiana na aliyekupiga.
Kuna uwezekano mkubwa sababu alikuwa anazungumza naye.
Ah.
Yes.
Basi bwana, cha kufanya mimi hapo nikushauri baada ya tukio hili ili tutarusha moja kwa moja kwa kutumia Kishada Online TV, na hata kama ukitaka ushahidi wa video namna itavyokuwa utaingia Kishada.
Ndio. Sawa. Sawa.
Lakini vile vile uende polisi ili ukatoe nani hiyo ripoti.
Nimeshaita askari kwa upelelezi zaidi, wanafika, tutamfuata nao mwenye gari nyumbani kwake.
Okay, sawa sawa.
Kurushia ngumi.
Ilikuwaje kwaje? Tukio lilikuwaje?
Kusogeza gari.
Nilikuwa nakula hapo aliyempiga ngumi kwamba alikuwa amemrushia tope.
Sijapiga honi mbio tu nilioni. Nikamwambia baba, nimemwambia mwenye gari asogee mbele.
Kwa sababu ni kurushiana matope.
Hamna. Nimekuja tu gari limesimama hapa.
Ah, okay. Sawa. Na wewe kaka ulikuwepo?
Ndio pale limekimbia.
Sababu sio kurushiana tope, sababu amerushiana maneno tu.
Eh. Warushiana.
Yaani baada ya huyu kufika hapo akamwambia wa gari asogee, wa gari akawa anaongea na yule wa nani
Hao bodaboda watakuwa wanalifahamu.
na jamaa yake mchinja nyama. Ghafla tu naona mchinja nyama anakuja na mpagaa huyu alikuwa na abiria kwenye bajaji, anampagaa mara tayari sijui amempiga na kitu gani usoni. Sekunde tunaona huyu hapa anavuja damu.
Kwa hiyo inaonekana labda hii bifu imetokea mbali, ijaanzia hapa.
Hapana, hii bifu sio kwamba imetokea mbali, ni hapa hapa. Sema tu kila mmoja huwa ana akili yake anavyoiongoza. Yani yule jamaa ilionekana kama ana hasira yani sijajua kwa nini, ingawa alivyokuwa akimpiga huyu alikuwa na maneno ya ndani anasema, urakoze, umeshazoea dharau,
Ah, kumbe ni kwamba wanafahamiana na kufahamiana.
Sijui kama wanafahamiana au la.
Au alisoma tu jina la bajaji maana imeandikwa Urakoze.
Ehe, labda hivyo kwa sababu bajaji imeandika urakoze. Kwa hiyo hivyo.
Sasa hapa huyu ni jamaa yangu, yani tuseme ukitoa kwenye ujamaa ni kama vile ndugu. Sasa kwa tukio hapa leo ni hadisia, yani ni kama yani sijaelewa, sijui labda inawezekana huyu kijana labda atakuwa yuko pombe au tukaamua kufanya hivi, lakini kama kuna uwezekano wa kumpata basi apatikane ili aje ajieleze kwamba kitu gani kilichomsababisha yeye huyu bwana anapiga honi kwa ajili ya bajaji nani gari ipishe, alafu yeye anakuja tu kumvamia. Yaani sijajua hapo kwamba inakuwaje, kuna vitu gani ambavyo vipo pale.
Nikiripoti kutoka hapa Mpanda kwa Mkumbo, mimi ni Robert Kasiza wa Kishada TV. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kishada Online TV.